Iwe ni karismatiki, naona Stefania ananiangalia. Haya, iwe moyo mtakatifu wa Yesu. Manake tukiongea juu ya hivyo vyama, utume wa wazee, tukiongea juu ya hivyo vyama na vyama vingine vya kitume, ukiacha majumuiya, yani kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, tukisema wanaohusika hapo ni wale ambao kijiografia wanaishi katika eneo la kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, hivyo vyama hatuwezi kuwa navyo. Na nielewa vizuri? Yaani hatuwezi kuwa navyo, na ndio maana nikasema hapa tusiende katika ngazi ya jumuiya, tutaaibika. Na kama viongozi tunapoongea juu sasa, tunaongea juu ya WAWATA, si ndio? Tunapoongea juu ya WAWATA St. Joseph, unaongelea kina mama wote wanaosali kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Ndio tafsiri ya nani ya WAWATA na vyama vingine. Leo wale wanani wa Moyo Mtakatifu wa Yesu walikuja pale mbele kwenye misa ya kwanza kuendelea kuweka zile ahadi za kupokeleka kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kuna wengi pale wala sio wa parokia St. Joseph. Hata kwenye kwaya, karibu katika vyama vyote. Lakini kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu ni kanisa la kila mtu kwa kila chama. Na hiyo sio kwamba ninasema mimi, lakini ndivyo pia hata askofu mkuu tangu alianza tangu wakati huo, lakini hata askofu mkuu anapotaja juu ya waamini wa kanisa Katoliki huwa anawaambia huku sehemu nyingine kwamba mimi, yeye anaweza akasema kanisa la St. Joseph ukichukua nani sensa labda ni watu 600, lakini katika 600 hao labda wanaokuja kanisani hawawezi kuzidi 300, lakini wanaosali kila siku St. Joseph kila siku wanaosali St. Joseph ni zaidi ya watu 1000 kila siku. Kwa hivi kanisa la St. Joseph tunapoongea juu ya vyama vya kitume haiondoi nafasi zenu katika parokia nyingine. Sio, mnanielewa eh? Lakini kanisa la St. Joseph ili liweze kuwepo lilivyo na vyama viweze kuwa na nguvu na kuimarika, vinahitaji nguvu na nafasi ya kila mmoja ambaye anasali katika kanisa hili. Hata sasa hivi tunaposema tunafanya ukarabati, kuwezeka upya paa kanisa, tunaposema tumeagiza vigae, lakini hiyo kazi wameshiriki wote, wameshiriki wote wanaosali kanisa kuu la Mtakatifu. Lakini kuna wengine ambao mkute walishaondoka, labda waishi karibu na kanisa la St. Joseph, lakini popote walipo na wenyewe ni wana St. Joseph. Kwa hivi hiyo ndio picha ambayo tunapaswa kuwa nayo. Na kwa sababu hiyo niweze kusema na kila mmoja atambue kwamba umuhimu wa kuwa sehemu ya utume katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Na nafasi yetu hiyo ni ya lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa hili manake ndiye kanisa kuu. Na ukisema kanisa kuu linapaswa kila kitu, yaani tunadaiwa kila kitu kionekane kama mfano, si ndio eh? Ionekane kama mfano katika makanisa mengine. Kama ni shamba, unaweza kusema kanisa kuu ndio shamba. Shamba ni wewe kilimo, si kilimo wewe?
Kanisa kuu ndio shamba shamba darasa. Unajua kama wewe ukiwa na mtoto, mtoto anajua mama wewe ndio kila kitu, si ndio? Ukienda kanisani ukipiga goti kuelekea kwenye tabernakulo, na mtoto anafanyeje? Anapiga goti. Lakini ukiangalia mtoto anakuangalia wewe mama, ukipiga goti kuelekea kwenye tabernakulo, mtoto anapiga goti kukuelekea wewe. Unaona? Kwa sababu yeye anajua kwamba mama na yeye ndio kila kitu. Sasa manake nini? Manake vile ambavyo watu wanaviona vinafanyika katika kanisa kuu vinakuwa ni sababu ya kupata nguvu kwa wengine na kuona kwamba kumbe tuko sahihi. Ingawaje na sisi pia tunapaswa kujifunza kutoka kwa wengine, lakini naongea kwa yale matarajio ya kawaida. Unajua hata nguo unavyovaa unaweza ukanunua gauni lako nzuri kabisa, si ndio? La hela nyingi, la thamani kubwa umevaa. Sasa akaja mtu mwingine akawa na gauni kama hilo, naona linafanana kama hilo. Wewe gauni lako labda umenunua sijui maduka makubwa makubwa ya nguo za kina mama lenye maarufu maarufu kama lipi kwa mfano, Mnajua nyinyi, acheni kuzingua. Kwa mfano maduka makubwa makubwa ambayo mtu ukimwambia tu ai nimenunua sehemu fulani, kwa mfano duka gani la nguo? Marielo. Marielo. Kwa hiyo ukisema nguo yako umenunua wapi? Marielo. Alafu mwingine akanunua nguo inafanana kama hiyo, kainunua wapi? Tandale. Unaelewa? Samahani, natoa mfano Tandale kwetu sisi, kwa hiyo msichukie. Kainunua wapi? Tandale. Sasa huyu aliyenunua Tandale, lakini ndio mtu anaonekana yani katika jamii ndio mwenye heshima zake, si ndio? Yaani watu watamsifia huyo aliyenunua Tandale amependeza. Kwa sababu gani? Yule anaonekana kama ni nini? Ni mfano. Lakini yule aliyenunua sijui Marielo sijui mali nani huko, yaani kwa sababu mtu mwenyewe ukimwangalia una mtu mwenyewe huyu kwanza hata na nguo yenyewe haendani nayo, kwanza unamwambia hajapendeza, si ndio? Kwa sababu uangalie vazi, unaangalia nani? Mtu. Na utasikia mtu anavaa nguo unamwambia hii nguo imekupendeza, si ndio? Unamwambia da, umependeza sana na hii nguo. Unajua kinachompendezesha mtu pale sio nguo. Yaani yule mtu mwenyewe wewe ushamuona amependeza. Chukua ile nguo nenda kavishe kwenye mti. Kama mtu atapita atasema hebu chukua ile nguo ile ile. Kuna mti pale, nenda kaivishe, alafu watu watapita watasema wewe mti umependeza. Wewe utamwambia hivi. Aliyependeza anakuwa ni mtu. Naona? Kwa hivi vile vitu ndio vinajenga, vinasindikiza tu thamani ya nini ya kitu. Ndio hapa St. Joseph. Yaani mtu pengine hata kwamba wewe unaimba kwaya, unaimba kwaya wapi? Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Mtu anarudi nyuma kidogo, si ndio? Anarudi nyuma kidogo, si ndio? Yaani kwa sababu sio kwa sababu ni wewe, lakini kwa sababu ni kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Yaani mazingira yenyewe yana baraka zake za pekee, si ndio? Sio kwamba hakuna makanisa ya kuabudu Ekaristi, St. Joseph, St. Peters ipo, yani makanisa mengine, parokia zingine wapo wanaabudu Ekaristi takatifu, si ndio? Wana sanamu ama groto ya Mama Bikira Maria. Lakini eleweni kwamba unapokuja kanisa kuu ni kitu tofauti pia, si ndio? Kwa sababu kanisa kuu kimsingi ndo kanisa kuu la hija pia katika jimbo lolote. Ni kanisa kuu la hija katika jimbo lolote. Ndio, na makanisa mengine yaliyotabarukiwa pia ni kanisa lolote lilotabarukiwa ni kanisa la hija. Lakini kanisa kuu pia lina baraka ya pekee, na utume wa kanisa kuu ni utume wa pekee.
Na ndio kanisa pia lenye kiti cha nani? Cha askofu. Katika jimbo zima kanisa kuu ni lenye kiti cha askofu. Kwa hivi mama zangu, nipende kuambia kwamba sisi tuna wajibu wa kuona utume wa WAWATA katika kanisa kuu unaimarika. Tuna wajibu wa kuona utume wa WAWATA katika kanisa kuu unakuwa ni wa pekee, ni wa mfano, lakini sio tu kwa ajili ya utume, lakini pia hata na nyinyi ambao mnakuwa sehemu ya huo utume, mnaneemeka nao, mnafaidika nao, mnapata baraka kwa kuwa sehemu ya utume wa WAWATA katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu.